Kuna watu ambao Roho Mtakatifu ameniambia nisiondoke hapa bila kuwaombea, ambao kwenye ulimwengu wa ndoto wamekuwa wakiota watu wanawaletea vitu vya asili, vitu vya kurithi, kama aina fulani ya vitu mkononi vya uganga, vya ushirikina, na wao hawako tayari kuvipokea hivyo vitu. Ameniambia niwaombee hao watu ili niwatenge na hizo roho. Naomba mje hapa. Mmekuwa mkilala mnaona mtu anakupa kitu anasema nipokee, nipokee, pokea. Changamka, njoo hapa. Mko watu wengi. Hizo roho zina tabia ya kufunga sana uchumi. Zina tabia sana ya kufunga uchumi. Maana yake ni kwamba unatakiwa urithishwe vitu vya asili ambavyo hupaswi kuvibeba. Hebu wekeni mikono yenu juu kabisa mbele za Bwana. Na watenga na hizo roho. Lolote ambalo adui alilokusudia kulifanya ili kuwaunganisha kwenye minyororo ya ushirikina na uganga, ninakemea hiyo roho. Na ukemea huo muunganiko, na kata hizo kamba, na kata hayo mawasiliano, na kata hizo connection katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta huo uharibifu, vitu vya uchawi ninavikemea, kwa kuwa wanao hawa hawana utayari wa kuvipokea, na wao wamekubali kuondoka kwenye hiyo hali. Na mimi ninasema leo wanatengwa na hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kila aina ya kumbukumbu za watu wa zamani na hawa waliosimama hapa. Kwa namna yoyote hiyo roho haitakuwa juu yao tena. Hizo roho hazitawagusa tena. Hivyo vitu vya asili havitawagusa tena katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme amen. Shangilie Bwana mkubwa Yesu kwa makofi.